الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه الشرفاء، أما بعد. Tukiendelea na faili la pili la imamu muongo aliyebuniwa, imamu muongo aliyebuniwa almaarufu kama ni fundi gereji. Bwana huyu katika kuingilia mambo yasiyomhusu yakampata asiyomridhi kwa kudai kwamba anayo mafaili yetu. Tukamruhusu ayaseme ya mafaili, sababu ndio tabia zao, wakutisha, kuwatafuta watu mabwege wakawa wanawatisha. Sasa na aseme alichokuwa nacho kuhusu mimi. Kilichotangulia ni kunifuata inbox, akajaribu kurembea tuhma katika mafaili yangu kwamba eti ndo ana mafaili yangu, habari zangu, ahli yangu, yani mke wangu ndo anazitoa hizo, anazisambaza, kana kwamba mimi nitapaniki nimfuate, nigombane naye, nimuache. Mimi nikalijibu hilo kwamba si kila mtu mjinga kama wao anapokuwa fitna agombana na mkewe kisha ndoa yake ikawa imekwisha. Watu wanaishi vizuri, mashehe zangu na wake zao wanapendana, bali kubwa zaidi wanapendwa. Alhamdulillah wal minna kwa hilo. Nukta ya msingi ni kusubiri jawabu la hoja ya ahbab, ndio nukta ya msingi. Lakini baada ya kulituma faili la mwanzo, katika maajabu yaliyotokea kwa huyu kijana, yani jazba ndio ule ule mwenendo wao, hawajui kuijenga hoja na kutetea, misingi yao ndio ile ile jazba, mambo ya kipuuza yasiokuwa na kichwa la miguu. Basi baada ya kuambiwa na wenzake mbio mbio, kwanza akafuta zile audio, kadhalika akanitoa katika grupu. Sasa hii faida yake iko wapi? Ndio ile ulikuwa ukae kimya, usiingilie mambo ya watu, ukae kimya, umbele mbele sio mzuri. Ndio huu sasa unaanza kuaibika. Kuhusiana bayana ya ahbabu, ndugu yangu, mimi ni mwalimu by professional ambaye nimesomea mwalimu na taaluma inanifahamu kwamba ni mwalimu. Nimekwenda ahbab, kafanya interview na nikaajiriwa ahbab. Ahbabu sikukaa isipokuwa ni mwezi mmoja, na kabla ya hapo katika washauri ambao nimeshauriana nao, sababu mimi ni mtu binafsi, nafanya mambo yangu binafsi, kashauriwa bwana, pale wewe upawezi kwa sababu mambo yao kidogo shughuli, sema hapana, nitapaweza. Nikavunja baadhi ya mambo ya msingi, nikawa nafanya katika mambo ya msingi ikiwemo kuwasomesha vijana na kuwalea kule. Kilichotokezea kwamba kuna ule muda kazi wameweka asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu ambaye hafahamu kipindi hicho. Kwa sasa nafikiria wamebadilisha kwa sababu hauna tija. Lakini baya zaidi, kuna siku Jumamosi na Jumapili kukawa kuna mambo yao binafsi, sio mambo ya kikazi. Sawa, nami Jumapili nilikuwa nina jambo langu muhimu sana, bi maana Jumamosi nikaitikia wito, Jumapili pia nikaitikia wito. Lakini baada ya hapo muda ulipowadia, mimi nikaomba niondoke. Sasa mmoja miongoni mwa viongozi wao pale akakataa kunipa ruhusa na akanjia juu kana kwamba yani mtoto mwenzake hivi katika elimu au umri, kati ni kitoto kidogo pia. Sawa, karopokwa ropokwa, mimi nikaondoka zangu na nikamwambia kwa maneno aliyoniambia mimi basi, kwa sababu hii ni siku ya mapumziko na nimekuja kama kuripoti nisharipoti, nikaondoka. Sawa, hiyo ndiyo sababu ya mimi kuondoka Ahbab baada ya mwezi mmoja, na tayari nimepewa mshahara wangu. Na katika mazuri ambayo nimeyaona kwamba unapofika center kama zile za private, kwanza unalipwa kiwango cha kuangaliwa. Wale jamaa mashallah wanalipa, ndio maana wakawa wanachuki hawa, kwa nini nimeondoka Ahbab? Sasa sisi hatuangalii pesa wala nini, sisi tunaangalia utulivu katika kazi. Ule mwezi mmoja ambao mimi nimekwenda nikalipwa moja kwa moja ile pesa ambayo anatakiwa mwalimu alipo katika mshahara wake.
Sijalipwa pesa ya kusema kwamba naangaliwa, na hilo wamelisema wenyewe ofisini kwamba umefanya kazi vizuri, sisi tunakulipa moja kwa moja pesa yako hii. Kifupi walifeli katika yale masharti ambayo wao wanayaweka. Hawajui kwamba watu wengine hawatakiwi kupangiwa masharti ya kipuuzi kama hayo. Hiyo ndiyo nakala kwa ufupi na tukio la Ahbabu lilipokuwa. Sasa nilipoondoka, kwa bahati wapo watu walikuwa wanafahamu kwa msingi gani ambao mimi nimeondoka. Yupo kijana simtaji kwa sasa, lakini akitaka nitambainishia mfuate akamuulize. Sawa, baada ya kuondoka akahuzunika sana, kwa nini nimeondoka? Kiasi ambacho Ahbab walikuwa wanajivunia tayari yule mwalimu ambaye tulikuwa tunamhitaji tushampata. Ipo hivyo. Jambo likawa linaendelea, zikafika salamu mpaka kwa huyo huyo mke wangu ambaye nasema natoa siri zangu, ashindwe kuambia hili kweli. Zikawa zinafika simu kwa baadhi ya watu wanampigia wakimuomba mimi nirudi Ahbabu nikasomeshe. Sasa hiyo interview niliyofeli iko wapi? Wewe kijana mwendawazimu naonyesha ulivuta bangi utotoni. Hii ni athari ya kuvuta bangi utotoni na kukaa mitaa ambayo shahidi wa hayo yapo. Na wewe hukuwa msomi katika asili yako, hujasoma shule wala chuoni. Napokumbuka mimi ni kijana tu wa mtaani, chokoraa, mtu wa mipira mipira, upite katika misingi utafute goldi, hujasoma shule wala chuoni. Na dini ya ukubwani athari yake ndio kama hiyo, kuhifadhi Qur'ani, kusoma pasi na kujua maana yake na kuwafundisha wenzako, athari yake na kuwa kama hiyo kiburi, kupitishwa pitishwa, kupewa msikiti uswalishe, tena umekuwa sasa una uwezo wa kuzungumza na baadhi ya watu. Sasa tafuta wenzako wa saizi yako uzungumze nao, sio mie. Shehe wangu mimi ni mtu wa maana sana. Na kwa taarifa tu, sehemu yoyote ambayo tutaingia kufanya interview katika masala ya kusomesha, biidhnillah, kwa maneno ya vijana natoboa. Na waulize ambao wananifahamu katika rafiki zako au wapuuzi wenzako vile vile, huyu mtu yukoje katika namna ya kusoma na kusomesha. Hilo tutakuwa tumelimaliza katika masala ya Ahbab. Nukta nyingine katika mambo ambayo anagamba nayo katika mafaili yangu kwamba alinitumia message, ndio faili hilo, sikilizeni. Kwa nini Abu Hajra humpangi khutba Lulua? Yani hilo ndio faili. Kwanza Abu Hajra ni nani? Na anashindiwa nini kunambia mimi mwenyewe katika mambo hayo? Manake mwakaa huko mwambizana kwamba siku hizi kijana hivi hivi, usengenyaji huo. Sasa wewe niambie mwenyewe, huyo Abu Hajra alipaswa kunambia yeye mwenyewe kama hilo jambo lipo hivyo. Na ndiyo nimemzuia kivitendo kabisa asije kutoa khutba Lulua, na ilikuwa amri inawezekana hivyo, kwa sababu ndiyo niliyemfundisha hizo kazi. Mimi ndiye ambaye nimemfundisha hizo kazi na tukampa uzoefu katika hayo. Lakini ndiyo sifa ya vijana kama nyinyi, mnakuwa hamtulii sehemu moja mkafanya jambo, lazima mtafute namna ya kujionyesha kwamba na sisi wakubwa.
Hii hapa ni dawa ya pumu. Kama unateseka na pumu ya kurithi au pumu ya ukubwani, usipate tabu, tumia dawa yetu hii. Nadhani mnaiona hiyo dawa, mnavyoiona ndo ilivyo. Hata ukija kwangu ukitaka dawa ya pumu utapata dawa ya aina hiyo hapo, hiyo hapo mnayoiona hapo. Hiyo iko nusu. Dawa ya siafu ya pumu haijai, hiyo ni lita 1.5, iko nusu. Kama kuna mtu ana pumu ya kurisi ama pumu ya ukubwani, labda asipate tabu, atatumia dawa hiyo ya kupunguza na kuondoa kabisa matatizo ya pumu sugu. Hiyo ni tiba ya uhakika na salama na isiyo na madhara wala kemikali. Hapo ni asali na mambo mengine. Rudisha pumzi yako, rudisha nguvu zako na uishi maisha bila ya hofu ya kushindwa kupumua. Yoyote yule anatumia, mkubwa mdogo, kike kiume. Watoto wao ndo nawataka sana muwalete, musiwaache isije ikawa kubwa hiyo. Lakini pia ukiacha mbali na dawa hiyo hapo ya pumu, dawa mnayoiona hapo ndo nataka niizungumzie. Dawa hiyo inaitwa Asali Tiba. Hilo ndo jina ambalo mimi nimeita. Hiyo ni Asali Tiba. Wengi wenu mnaijua dawa ya Cuba. Dawa Ya Cuba ile kazi yake ni kutibu mashaka ya masturbation, lakini dawa ya Cuba haiwasaidii watu wenye pressure, haiwasaidii watu wenye sukari. Dawa ya Cuba hii ni kwa ajili ya vijana ambao moto umo tayari. Nikizungumzia moto nadhani mnaelewa, moto umo, lakini wanashindwa tu kuendelea na safari. Kwa hiyo dawa ya Cuba ndio inadili na kuendelea tu safari. Dawa ya Cuba haimarishi ume, dawa ya Cuba haitibu tatizo la mwanaume ambaye hana nguvu za kiume kabisa. Dawa ya Cuba ipo kwa ajili ya wanaume ambao wanazo nguvu za kiume ila tutendo linakuwa fupi, ndo dawa ya Cuba. Sasa hiyo hapo mnayoiona hapo Asali Tiba, hiyo ndo dawa ya msingi kwa kila mwanaume kutumia. Dawa ya Cuba anaitumia mwanaume ambaye tayari ameshaoa. Lazima uwe umeoa ndo utumie dawa ya Cuba. Mr. Kidhambi wazee, lazima uwe umeoa. Lakini Asali Tiba hii hapa mnayoiona hapo, dawa hiyo anatumia yoyote. Dawa hiyo hapo Asali Tiba anatumia mwanaume yoyote. Wewe kijana ambaye uko kwenye masomo yako, labda kama ni nje ama uko Tanzania unasoma chuo, nunua dawa hii uwe unakunywa taratibu, unajijenga. Ikifikia hatua ya kuoa, wewe utakuwa uko imara zaidi. Kijana wangu alikuwa ambaye alitumia dawa hiyo ikamsaidia, alikuwa anaua mfunguo 4, mfunguo 3, katumia dawa mfunguo 4 tayari. Wale wazee wangu ambao nguvu zimezimwa kabisa, Asali Tiba inakwenda kumhuisha zile nguvu, manake zinakuja juu. Wagonjwa wa sukari, pressure, ukitumia Asali Tiba ina faida kubwa na inatengeneza. Kwa maelezo zaidi nipigie simu 0618 22 33 97.
Sasa kilichomzuia Abu Hajar kipo wazi, nacho ni kujihusisha na Abu Umair. Kwa mtu mwenye kujifahamu ndani ya Zanzibar, kama amepewa mamlaka ya msikiti kuusimamia au kuendesha, basi hamualiki Abu Umair hata kuswali ikiwezekana. Maanake nakusudia ile kuswalisha, akipita pale aswalishi hamna kitu. Tumeona makosa yake mengi tu, ingawa sio jambo la hoja, kama ndugu yetu Alakhi Muhammad Bachu, Allah muhifadhi, kayamaliza haya matatizo. Yani kitu si kitu, hoja hujui kusoma Kiarabu, sijui hujui kusoma Qurani, haya masala yamemaliza zamani. Lakini chengine, kwa mtu ambaye anajielewa hawezi akamwita huyu jamaa Abu Umairi katika msikiti akasomesha darsa au akafanya khutba, kwa sababu ana athari mbili mbaya sana kwa watu. Athari ya kwanza, ukikaa na huyu jamaa kama hujapata katika tabia zake mbaya, kama hujapata katika tabia zake mbaya, basi atakudhulumu. Mambo haya mawili yanayo jamaa, sio anaitwa jina gani na wale ndugu zetu kina Abu Nuaimu Akram, analo jina lao anamuita. Mimi simuite jina lolote, mimi nazungumza uhalisia. Kama hajakudhulumu basi utapata katika sifa zake mbaya, na hizi sifa zake mbaya namsubirie mwenyewe ipate sauti azungumze, nitambainishia moja baada ya jingine. Lakini kwa kuanzia tu nitataja mfano katika matukio ambayo yamezalikana kutokana na huyu bwana. Mathalan, kuna kituo kinaitwa Masjidi Kuba. Kiangalieni kile kituo sasa hivi kilivyo, kimepoa. Huyu bwana alikusudia kufanya tadmir, yani kuharibu vitimbi kweli kweli afanye pale, na lengo lake limefikia kwa kiasi, kwa sababu bado anapiga vita na ushahidi wa hayo haendi sawa. Lakini hilo kutokwenda halishughulishi watu. Baya zaidi wale waliokuwepo pale wote anawachukia. Mathalan, mimi mwenyewe binafsi niliwahi kufanya kazi pale, na hii itakuwa ndiyo faili ya tatu biiznillah. Kwa nini mimi nimekwenda Kuba na nimefanya nini? Sawa, kwa nini nimekwenda Kuba na nimefanya nini nilipokuwa nipo Kuba? Sasa huyu bwana yeye hataki kwenda pale, na ukiwepo pale na kuchukia. Mathalan, mara moja ilitokezea bahati ya kupata kufanya khutba pale baada ya kukosekana khatib wa dharura, nikafanya mia khutba. Basi ile khutba ilipotoka, bwana huyu akazungumza, Kuba imekwisha, Kuba hamna kitu nini. Eti kasimama Abu Zakaria Hassan katoa khutba. Angalieni vitoto vidogo vinapiga khutba. Sasa nini, watoto wangapi wamekwenda pale wanafanya khutba? Umesema nini? Sasa kama chuki, huyu ndo ana chuki na mimi, mimi sio kama nina chuki na yeye. Lakini jambo halipo hivyo. Kuna kipindi panatengenezwa barabara, wakawa hawapiti wa Kuba, hakuna njia ya kupita isipokuwa njia ya Kuba ile ya chuo kikuu pale cha afya.
Bwana huyu akapita, kwa bahati tulikuwa tupo muda wa mapumziko, kapita akaona vijana akajisikia shida, akajifanya kupita pale kusalimia. Baada ya kusalimia akauliza ndani yupo nani? Katajiwa baadhi ya watu waliokuwa humo ndani ni watu muhimu. Wallahi nilitaraji ataingia atakwenda kusalimia, lakini baadaye huyo wapeni salamu pale nje wakapewa salamu. Ndio nikajua kama ile jamaa halifai, yani lina chuki za kweli kweli, alafu haribifu, yani lina virusi vibaya kuliko vya corona. Yoyote atakayekaa na Abu Umair hakosi moja katika mambo mawili. Moja, atarithi katika tabia zake ovu mbaya alizokuwa nazo, au atadhulumiwa na huyu bwana. Sasa mimi kuna ubaya gani kumzuia Abu Hajra asije Lulua, Masjidi Lulua kufanya khutba? Au umesikia Lulua ina shida na mihadhara au walimu? Umesikia wapi wewe Lulua kipindi chote hicho kwamba hapa bwana sisi tunalalamika kwenye ratiba hatuna wakhatibu? Umesikia wapi mambo hayo? Lulua tupo na ni msikiti wa vijana, wanakuja vijana ambao wengi wenye kuanza wanafanya khutba. Sawa. Sasa Abu Hajra akajichanganya mwenyewe, kakaa na huyo jamaa mwenye tabia mbaya, tukashauriana, tukaogopa msikiti kuja kuingiza kwenye fitna. Na billahi alaik, Lulua ingeingia katika fitna lau Abu Hajra angekuwa anakwenda Shaukani na huku, Lulua ingeingia katika fitna, nakwambia, sababu tunamjua huyo jamaa siye. Sasa hoja mbili hizi nimezijibu, hoja ya Ahbab na hoja ya Abu Hajra. Unasemaje wewe fundi gereji? Lete faili afu unanitumia sauti zote mimi naziweka hizi, baadaye zitanisaidia katika kukuweka sawa. Usinitishie alafu kama unavyowatisha wanawake huko au watoto wenzako. Mimi mtoto wa kiume, usinitishie tena, nakwambia tena usinitishie. Sawa, mimi nipo katika haki na haki ndo naitaka kama nilivyoeleza katika ujumbe, ingawa amenitoa katika grupu, lakini watu wameona tunachokitaka sasa hivi kwa Abu Umair ni mambo mawili. Baada ya kujiuliza swali, kwa nini yeye kila siku? Wapo walimu wengi tu, kwa nini yeye kila siku? Kwa nini yeye? Yeye nani? Anajikuta nani kwa mfano? Sasa jambo la msingi ili haya yaishe, sawa, Jamaa kadhulumu, kaharibu kwa wengi, ili mambo yaishe, afanye taraju ndogo tu, salamu aleikum, kama alivyojirekodi chumbani akamradi bacho, afanye taraju ndogo, aombe msamaha kwa ujumla, ataraju kadhalika aombe msamaha kwa wote aliowakosa. Haina haja kubainisha manini matatizo, billahi alaik, yatakuwa yamekwisha. Lakini bwana huyu kufanya taraju yeye kwake nimekwambieni kama kunywa sumu, hataki. Lakini katika mastaajabu anawalazimisha watu kufanya taraju, kama alivyomlazimisha mzee wetu Abu Arkam Ali Masud afanye taraju kwa mambo ya kijinga kabisa. Wewe taraju yako iko wapi? Wanaktafi bihadha. Allahu tabaraka wa taala a'la.